Dr. Tulia, kwanza nakupongeza sana kwa mashindano haya uliyoyaleta ya Sensa Cup hapa Rungwe. Mheshimiwa Spika, vijana wote wa Rungwe wamekumisi sana kwa sababu michezo ambayo ulikuwa ukiwafanyia miaka ya nyuma wamemisi sana mashindano yale. Mheshimiwa Spika, ninakuomba sana urudishe michezo yote ile ambayo ulikuwa ukitufanyia miaka ya 2020 kwenda nyuma. Tumemisi sana, vijana hawa wana hamu kubwa sana ukisema neno ili waweze kupona kwamba sasa utarejesha michezo ile, ni pamoja na ngoma na mambo yote yanayohusu michezo. Mheshimiwa Spika, ulikuwa ukiweza sana mambo haya, tunategemea sana utie neno vijana wa Rungwe waweze kupona.
Mheshimiwa Spika, sisi katika TOL tunafurahi sana kuwa sehemu ya jamii ya Rungwe na tuko tayari kuendelea kuunga mkono juhudi zako za kuinua vipato vya vijana na kwa kuchangia kwenye maendeleo ya jamii. Mheshimiwa Spika, tuna mengi ya kuongea, isipokuwa pia ningependa kuwashukuru sana watu wa Rungwe kwa jinsi mlivyojitokeza katika mashindano haya. Hii inatutia moyo sana sisi wadhamini na tuko tayari kuendelea kudhamini kwenye michezo mingine.
City imeingia fainali, lakini pia na Ving'ang'a kutoka kule Ndato ninawapongeza sana kwa kufika fainali. Sasa jambo ambalo ningependa kulizungumzia, michezo ni afya, michezo ni ajira. Niwaombe sana vijana wetu, mnaposhiriki kwenye michezo hii muwe na matazamio ya kujifunza zaidi, kufanya vizuri zaidi, ili zile timu kubwa kubwa zile, Yanga oye! Zile timu kubwa kubwa zile kama Yanga ambao wameshinda kombe mwaka jana. Hapa nilikuwa naambiwa jamani, kwamba kombe la leo ni zuri kuliko zile alizopata Yanga. Hivi Yanga mnakubali? Yanga oye! Kwa hiyo timu kubwa kama Yanga ije hapa itazame vipaji, timu kubwa kama Azam ije hapa itazame vipaji, Simba oye! Timu kubwa kama Simba waje hapa watazame vipaji.
Asante, asante sana, asante sana Wandenya.